Hello guys, habari. Welcome back to my channel. Leo nitaenda kuonyesha recipe nyingine ya keki. Ungana nami mwanzo mpaka mwisho. So, tutakuwa na mahitaji yetu: sukari nusu kilo, gramu 500 I mean. Nimetumia tu sukari ya kawaida. Tutakuwa na mayai 12. Tutakuwa na Prestige. Prestige nimetumia gramu 650. Hii ni flavor gramu 5. Hii ni baking powder gramu 20. Huu ni unga wa ngano gramu 900, gramu 900 I mean. Process ni zile zile, tutaenda kuweka Prestige yetu kwenye chombo chetu cha kuchanganyia. Tutaongeza na sukari. Tukishaongeza sukari tutaenda kusaga Prestige yetu na sukari mpaka pale itakapokuwa sukari imepotea, Prestige imechanganyika, imevimba, imekuwa fluffy, imekuwa nyeupe. Yaani kwenye stage hii usiwe mvivu wa kukoroga, hata kama unatumia mkono, hata kama unatumia hand mixer, usiwe mvivu wa kukoroga. Koroga at least dakika 15. Yaani hiyo ni nimeongea tu, yaani ni kwamba utakoroga mpaka pale utakapoona mabadiliko yako kwamba mchanganyiko wako umekuwa mweupe, umekuwa fluffy, yani umekuwa mlaini, sukari imepotea, hapo ndo utakapo acha yako. Nimekoroga mwisho wa siku na nani hii ni mixer hii, kwa usipokuwa unatoa unakoroga unachimbua yale yaliyoko chini, inakuwa tena ni issue. Unatakiwa unachimbua yale yako chini ambayo bado hayajakorogeka, unayaweka kati, mambo yanakuwa hivyo. Kwa hiyo nitakoroga mpaka kwenye stage hii, unaona kabisa kwamba nani yangu mchanganyiko wangu umebadilika, umekuwa mweupe, umekuwa fluffy, umevimba. Hapo ndo utakapoenda kwenye stage ya pili, tutaanza kuweka mayai. Ya mayai tutaweka kwa awamu, yai moja moja mpaka mayai yote 12 yatakapoisha. Unaweka yai moja, unasaga tu kwa sekunde moja mbili, inakuwa tayari imetosha. Usisage mayai, yani unasaga yai moja dakika 5. Hapana, ni sekunde moja, sekunde 2, yai linakuwa tayari limeshasambaa. Labda kama unatumia nani mkono kuchanganyia. So nikishamaliza kuchanganya mayai yangu ndo kama hivyo, nitaenda kukoroga tu, nitapitisha spatula yangu kuhakikisha yale yaliyoko pembeni yanakorogeka na yenyewe yanaingia kwenye mkorogo vizuri. So baada ya hapo nitaenda kuweka unga wangu wa ngano. Unga wangu wa ngano niliuchekecha kwenye chekecheo na pia niliongeza ile baking powder. So nitaongeza unga wangu wa ngano na nitaenda kukoroga. Kwenye kukoroga stage ya unga nitakoroga polepole, nitakoroga ile nani ya mwisho, yani koroga tu polepole, haina haja ya kuwa na haraka wala nini. Koroga tu polepole, yani kwa muda tu kidogo. Yaani ukiona unga wako wa ngano umechanganyikana na nani yako na mkorogo wako ule wa mayai, sukari na Prestige unaacha. So niliweka pia na flavor, lakini pia flavor unaweza kuweka wakati ule umemaliza kuweka mayai, lakini hata unaweza kuweka hata kipindi hiki ambacho umeweka unga. So baadaye, baada ya kumaliza kukoroga unga wangu, nitaenda kugawa kwenye tini zangu. Nitapikia tini nne za inchi 6 na tini moja ya inchi 7. Tini moja ya inchi 7 ndio hii hapa, nimeweka gramu 650. 650 mkorogo wangu ndo nimeweka kwenye tini ya inchi 7, alafu hizi za inchi 6 6 nimeweka mkorogo wa gramu 450. Ya kwenye hizi tini nne za inchi 6 nimeweka mkorogo gramu 450. Kwenye ile tini ya inchi 7 nimeweka mkorogo wa gramu 650. So taenda kupitisha kitana, sio kitana by the way, ni stick kama kawaida, ni kufanya mkorogo wangu uwe level moja, na nitapiga piga chini kutoa yale matobo ambayo unakuta ukikata keki unakuwa na matobo. Kwa hiyo nitaweka kwenye oven yangu na nitakuwa kwa muda wa dakika 60 kwa moto wa 150, moto 150 dakika 60. Yeah. So unaweza kuona keki zangu ndo kama hivyo zinaiva na hazina vitambi, yaani hazina vitambi kabisa, keki zinaiva vizuri.
So yeah. Kwa hiyo baada ya dakika 60 keki zangu zimeiva, nimezitoa kwenye oven na tutaenda kuangalia kama je zimeiva. Tutapitisha kijiti kama hivyo. Unaona kabisa hata kwenye tin zimeachia. Hapo unaona kabisa, unajua kabisa keki zangu zimeiva. Lakini pia kupitisha kijiti kinatoka kikavu. Nitaziacha kwanza kwenye tini kwa dakika 10 mpaka 15 ili zipoe kidogo, zaidi ndo nitazitoa kwenye tini. Basi keki zangu ndo kama hivyo, ni nzuri, zimechambuka. Unaweza kujaribu recipe ukipenda. Bye na asanteni.